Baada ya kumtambulisha rasmi hapo siku ya jana mchezaji wa viwango kwelikweli kutokea Uingereza, huyu sio mwingine ni Gael Bigirimana ambaye ameshawahi kuitumikia klabu ya Newcastle ya pale nchini Uingereza. Sasa hii leo ni zamu ya mchezaji nguli kwelikweli, mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na Dar es Salaam Young Africans kwa muda mrefu sana, lakini hivi sasa wameweza kumpata rasmi na kuweza kumpokea hii siku ya leo. Huyu sio mwingine ni yule fundi ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast akiwa ni raia wa Burkina Faso. Dar es Salaam Young Africans hii siku ya leo wameweza kumpokea rasmi mchezaji huyo na kusema ya kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa wataweza kulipua bomu la usajili. Hii ilikuwa ni mara baada ya kuweza kumpokea mchezaji huyo na kuweza kusema ya kwamba ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wanawindwa muda mrefu sana, lakini hivi sasa wamekwisha kusajiliwa rasmi na Dar es Salaam Young Africans. Tukumbuke kwamba Engineer Hersi Said, rais mpya kabisa wa Dar es Salaam Young Africans, aliweza kusema ya kwamba endapo atapita na kuwa rais mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ataweza kufanya usajili mkubwa sana, na huu ndio usajili ambao umefanywa siku ya leo kwa kuweza kumsajili rasmi Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye alikuwa anawindwa na vilabu vingi sana barani Afrika, lakini chaguo la kwanza limekuwa ni kuja kuitumikia Yanga, wananchi hawa mabingwa wapya wa ligi kuu Tanzania bara mara 28 mpaka hivi sasa, huku wakiwa wana kombe la ngao ya jamii, bila kusahau kombe la Azam Sports Federation. Hawa ndio mabingwa makombe matatu msimu huu. Yanga wameweza kumpokea Aziz Ki na wamesema ya kwamba ni moja ya sajili kubwa sana ambazo walikuwa wakizitarajia msimu huu. Aziz Ki ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga, huku akiwa anapokea zaidi ya shilingi milioni 23 kwa mwezi, huku usajili wake ukiwa umegharimu zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania. Huu ni usajili mkubwa kweli kweli ambao Yanga wameweza kuufanya hii siku ya leo, na ni usajili bora kabisa, huku Yanga wakisema ya kwamba mchezaji huyo atakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa ambayo Yanga watakwenda kushiriki msimu huu. Hii ni Uchambuzi TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.